Mimi najiuliza sana, na hii ni swali ambayo inaniumiza kichwa kwamba Tanzania tumeacha kufungia baa, tumeacha kufungia klabu, tumeacha kufungia singeli, tumeacha kufungia magesti ambayo yana mambea pazuri ambayo yanasababisha watu waharibikiwe, familia ziharibikiwe, tunaanza kufungia makanisa kweli? Kwamba Tanzania ndo tulikofika huko, au kuna kitu ziada kinaendelea, au kuna zaidi ambacho kinaendelea ambacho wengine hatujui? Kwa sababu inasikitisha sana, askari kazi yao ilikuwa ni kudhibiti uhalifu. Askari kazi yao ilikuwa ni kudhibiti uhalifu na wahalifu. Sasa wahalifu na uhalifu wapo kwenye baa, wapo kwenye magesti, wapo kwenye huko kwenye masingeli, huko ndo uovu unakotokea, huko ndo uhalifu unakotokea. Kwa kudhibitiwa kulikuwa huko, na sio kwamba kanisa lianze kufungwa. Kanisa ni msaada wa roho za watu. Kanisa ni msaada wa maisha ya watu. Ukiniona mimi hapa nipo kuongea natetea kanisa kwa sababu mimi ni moja ya mtu niliyesaidiwa kwa kanisa. Bila kanisa nisingekuwa hata kwenye kamera hii usingeniona. Lakini naongea kwa sababu kanisa limefanyika msaada kwangu. Kanisa ndio lililosababisha mimi nipite katika njia hata ambayo leo nikaonekana mbele yako. Hata leo nikaona kwamba nina kitu cha kuongea mbele yako. Sasa sikia kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 6. Anasema, bali atakayemkosesha mmojawapo ya wadogo hawa waaminio, yamfaa afungiwe shingoni jiwe kubwa la kusagia na kutoswa katika kilindi cha bahari. Narudia tena kusema, usikie hukumu yako ilivyo, ambaye wewe kazi yako kufungia makanisa, wewe kazi yako kudhibiti watu wasifanye ibada. Sikia mstari wa 6 anasema, Mathayo 18, bali atakaye mkosesha mmojawapo wa wadogo hawa waaminio, yamfaa afungiwe shingoni jiwe kubwa la kusagia na kutoswa katika kilindi cha bahari. Hiyo ndio adhabu yako inayokupasa. Kwa hiyo usije ukasema, mimi naendelea kula maisha, mimi naendelea kutimiza wajibu wangu ambao nimeagizwa. Wewe jua tu wakina Daniel, Shadrach, Meshaki, Abednego mfalme alipoamuru watupwe kwenye tanuru la simba la moto, walioanza kudakwa moto ni wale ambao walienda kuwatuka. Hakudakwa na moto mfalme. Mfalme alikuja kuadhibiwa baadaye sana, wala hakupata shida. Ila walianza wale ambao walikuwa vielele kwenda kuwatumbukiza kwenye tanuru la moto. Wale ndio walioanza kunaswa na moto. Hivyo basi jifikirie mara mbili mara tatu, ikiwa wewe ndio msababishaji wa watu wanaomwamini Mungu kufanya waache, unawakosesha, unawafanya waache ile imani yao kwa Mungu, wewe jua adhabu yako ni hii. Ikiwa utafanikiwa au hautafanikiwa, adhabu yako ni hii. Adhabu yako inayokustahili ni kufungiwa jiwe kubwa na kutosa katika kilindi cha bahari. Hiyo ndio adhabu yako. Hivyo jitafakari mara mbili mara tatu. Tusiache dangulo, tuanze kwanza na hayo. Tuanze na baa, tuanze. Hivyo ndio chanzo cha uhalifu. Hivyo ndio vyanzo vya mabaya kuongezeka kwenye Tanzania hii. Ndio vyanzo vya mabaya na maovu kuongezeka kwenye dunia hii. Lakini tukianza na kanisa tutakuwa tunadhibiti wema na mema kuenea, tunakaribisha ubaya na wabaya na waovu kuendelea kuenea kwenye taifa. Hivyo mimi nakusihi usiwe wewe utakayesababisha mambo hayo. Nikutakie neema ya Kristo. Amen.